Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mke wa Barnaba pamoja na Juma Lokole. Mke wa Barnaba bana anakwambia bana yeye mwanaume wake hata akichiti, kikubwa ni kwamba yule mwanaume ananipenda. Yale mengine yeye hataki kujua. Kikubwa ananipenda, hayo mengine mimi sitaki kujua. Akichiti, akirudi nyumbani ananipenda. Ile kwanza anakuambia kwamba ile kwanza huwa hainaga makombo. Maana ile ni kitu special kabisa, ile ni halua, anakuambia ile ni halua. Kwa hiyo mwanaume akichiti akifanya nini kule, yeye sio shida zake, achiti afanye nini, lakini yeye kikubwa anapendwa, aendelee tu kufanya hivyo. Kwa Barnaba ni kama vile ameruhusiwa kufanya kitu chochote ambacho anajisikia kukifanya. Kama ni kuchiti basi achiti, lakini kikubwa akirudi nyumbani awe tu na heshima kwa mkewe na msamini kama mke wake, kwamba wewe ni mke wangu nakupenda, tulifunga na ndoa. Kwa hiyo haya mambo mengine achana nayo kabisa, tuishi kama mke na mme ili kuendelea kuenjoy maisha yetu kama kawaida. Sasa Juma Lokole amekuja kupost hiyo video ya kwake mke wa Barnaba akisema kwamba yeye kikubwa anapendwa, mwanaume hata achiti ila inaga makombo, ile ni halua. Hem, tuangalie kwanza video afu tuone Juma Lokole alichokisema nini na watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Mwanaume na achiti amalize, muhimu ananipenda. Ile ni halua haina makombo. Mwanaume na achiti amalize, muhimu ananipenda. Ile ni halua haina makombo.
Kwa hivyo kuangalia sasa Juma Lokole anasema kwamba he jamani, hasa kwamba kuna mke wa mtu ila hakuna mume wa mtu. Umeongea point sana dada. Kuna mke wa mtu lakini hakunaga mume wa mtu. Kwa manake sisi wanaume hatunaga, hatujamilikiwa. Hatujamilikiwa. Kwa manake sisi tunaruhusiwa kwenda kwa mtu yeyote ambaye anajitokeza mbele yetu. Wanasema kwamba fact milele kabisa. Wasikusikie watakupiga kifyelo. Wasema ise Mama Kibo amejua kuzaa, huyu kwa nini asipewe wilaya tu jamani? Huyu dada anajikubali kweli kweli. Alafu mnavyomjua huyu mwanamke hana maisha hayo. Ni wale watu ambao wanapenda show off mtandaoni, lakini kiuhalisia wao ni wagomvi sana. Huyu mwanamke huyu ni mshari. Endapo akifanyiwa kama hayo ambayo anayasema, basi utakuwa ni ugomvi mzito sana. Maskini anajipa maneno ya kujitia moyo. Kabarnaba kameshaanza kurukaruka, ukute hapo kana mwanamke mwingine. Kwa hiyo ili kutotai mapema sana, inabidi ajiongeleshe kauli hiyo ili aonekane alishawahi kutuambia mapema yatakapotokea ya kutokea. Wasi kwamba najua kuna kitu na sio bure. Huyu mwanamke kwanza kuongea maneno kama hayo, ujue Barnaba tayari ameshaanza kuonyesha mabawa ndani ya nyumba. Kumbadilisha kote dini, matukio yameanza. Tunajua Barnaba ameanza kupiga matukio, ndio maana unajiandikisha vitu kama hivyo. Barnaba akapatikana hapa. Wasema wanawake wengi wanajidanganya mwanaume akicheat lakini arudi kwake. Ina maana anampenda. This is because mwanaume anayekupenda na kukuthamini hawezi kukuchiti. Wanaume waaminifu wapo wengi sana, ingawa kuna usemi wanaume wote ni wanachiti, sio kweli. Kuna wanaume wengine ambao hawachiti kabisa, yani wapo ni waaminifu wa ndoa zao, hawawezi kuchiti kwa namna moja au nyingine. Yani mimi nasema ukweli kabisa ambao mimi nina experience nao. Na Zuchu ameinfluence watu wengi sana. Zuchu ni mwanamke ambaye anachitiwa sana na Diamond, lakini bado amevumilia. Sasa watu wengi naona wameanza kupita njia zake wakiamini ndo njia sahihi ya kuendesha maisha yao. Wasema kwamba laya wangu mimi upewe ulinzi madam, na kupenda kwelikweli, hata kama akikusema vipi, still wewe ni number one kabisa, kiboko. Wasema kabisa, ila nyumbani anarudi kwa mke wake, hayo mengine sisi hatutaki kujua. Yaani wewe chiti, fanya nini, tembea na wanawake hata 10, lakini baadaye naomba urudi nyumbani kwako, ukumbuke kwamba una mke na watoto. Hayo mengine mimi yanakuwa hayanihusu.
Kwamba huyu sema huyu dada ana macho kama mvuta ndumu, ndio Barnaba akasema kadata naye. Sema nini? Inaonekana Barnaba ameanza kumpiga matukio, that's why anajiongelesha kauli hizo siku hizi. Huyu naye ameshaanza sasa kupagawa na kupiga matukio na Barnaba. Ukiona mwanamke anaanza kujitetea hivi, basi ujue kuna kitu kinamkuta, kinamtafuna. Wasema baada ya ndoa ameanza kutuhubilia sasa. Au Barnaba anampiga matukio nini? Mbona zamani hukuwa hivi? Haya mahubiri umeyatoa wapi? Mbona imekuwa ghafla sana? Huyu sasa hivi hana kazi kila saa mwanaume mwanaume, utazani ndio kaolewa kwanza yeye. Hebu atuache kwanza, tuko busy na matatizo ya dunia. Bado sijaelewa, yani pilau ndani isubiri mtu ashibishwe ubwabwa. Jamani, huyu mwanamke ameanza kukutana na kitu ambacho hakuwahi kufikiria. Hapa komenti za wanaume zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu mwanamke anawasifia wanaume. Kwamba kuna kumfunga mdomo unamchiti na mamake mzazi. Anachokitafuta huyu dada, tuko pale tutakiona. Ataleta mrejesho na hata atakuja kulia hapa hapa Insta na kulalamika kuhusu wanaume walivyo na tabia za ajabu. Wanamsifia mwanaume kabisa hivyo. Mwanaume ambao tunawajua hawa wanabadilika kila kukicha. Wewe unakuja kuongelea kwamba eti oh, akichiti sio mbaya. Hivi unawajua wanaume, wewe utachitiwa mpaka utakuja kujuta kwa nini ulimjua wewe mwanaume. Barnaba endelea kumpiga matukio huyu mwanamke, bado hajakutana matukio ya maana. Ndio maana ana confidence ya kuongea makauli kama hayo. Atuulize sisi ambao tumekutana na matatizo mengi ya ndoa. Sisi ndo tunajua tumeumia kiasi gani. Alafu yeye anakuja kuongea eti oh, mali mende karudi. Aache ujinga. Aache ujinga. Wanasema kwamba du, yani mimi nasemaje? Kuna wakati mwingine wanawake wanajitoaga password. Kwa hiyo wewe unamsifia kabisa mwanaume kwamba hata akichiti akirudi kwako bado unampenda. Mimi nikwambie tu hapo unakuwa unajitafutia matatizo mwenyewe, kwa sababu ipo siku atakupiga matukio na utakuja kuamini kwamba wanaume sio watu wazuri, sio marafiki kabisa, sio watu wa kukaa nao, wala sio watu wa kuaminia na kujisifia kwamba mimi nipo na mwanaume. Anaonywa jamani, anapewa onyo, anapewa warning kwamba aache, atulie kabisa, maana anakuelekea ni kubaya zaidi, anakuelekea ni kubaya zaidi na zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo Jah akibariki kwa taarifa nyingi zaidi.